Baba Farida mume wangu.
Naam.
Hivi huyu mkwe wetu yuko wapi mpaka sasa hivi?
Bwana, na mimi ndio hivyo kawa nashangaa mpaka sasa. Yaani unajua tatizo la kuanza kuozesha alafu baadaye ndo aje achukue mke wake, na ndio hili linatusababisha sisi kutukalisha mpaka saa hizi.
Mimi ndo maana siku hiyo nilikwambia hivi, wakishaoa wachukue mzigo wao kabisa. Wewe ukaniambia eti akae hapa, akae hapa, mimi na muda nilikwambia.
Tatizo sio mimi, amdia ametoa babake mdogo.
Ah.
Sasa mimi unachonilaumu na nilaumu nini?
Mimi nimechoka bwana. Mimi nashindwa kufanya mambo yangu mimi kule kwa ajili yao.
Bwana, tusilaumiane, watafika.
Watafika lini sasa? Siku ya leo, siku yenyewe ndo leo, lakini mpaka sasa hivi.
Si wale pale.
Choka tu.
Ah, mbona kumwamkia mama yako kabla ya mimi?
Shikamoo mzee.
Ah, babali bwana.
Salama. Shikamoo. Pamoto.
Katika vitu ambavyo sivipendi ni kucheleweshwa. Ndio maana hata baba yenu hakunichelewesha, alinizalisha dabo dabo.
Mama we. Ndatung'oa meno.
Na wewe waambie wapumbavu wenzio.
Kwanza fuata masharti. Yaani kofi kukuonja kidogo tu mama yako, utakung'oa meno ulikotoka, mbona hujang'olewa meno? Mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Ndio huku kuinama kwenyewe.
Mama.
Sasa haupo bado. Ndio tunaanza. Wewe utaweza kweli? Utaweza kuchukua mwanangu wewe?
Mume wangu, subiri nifanye kazi yangu. Hivi wewe kwanza, hebu.
Jaki, nilikwambia oga rafiki yangu.
Hivi huyu mara ya mwisho lini kuoga huyu?
So kuoga huko.
Nyie mnamchezea nyinyi. Si hamnielewi nyinyi?
Mke wangu jamani.
Hamnielewi.
Wewe mke wangu wewe. Wewe bwana unataka kufanya nini? Wewe bwana unachungulia nini kwanza? Ah, wewe bwana acha kushika bwana wewe. Mbona unashika mke wangu wewe?
Mbona zogo hapa?
Ah.
Wewe usiingilie mfumo wa maisha yangu hapa.
Yaani wewe unajua hapa maana yake tunafanya nini? Tunachokifanya hapa unajua tunaonesha nini?
Mama zipo.
Tunachomaanisha hapa huyu ndo atachofaa anafanya kwa mtoto wetu. Wewe unakuja kushika nini hapa?
Hapa panaitwa kwa roho kavu.
Ni kweli kwa lokavu.
Yaani kuja kuchukua mke tayari unaanza kumtamani mke wangu. Wewe umefuata mke wangu mimi au umefuata wanangu?
Wewe naacha mambo hayo bwana.
Hebu bwana wewe waitie mke wao nichukue bwana.
Farida. Farida.
Be mama.
Hebu njoo bwege wewe. Farida.
Be mama.
Fanya ile password ya maisha niliyokuambia.
Sawa mama. Nyanyuka. Nyanyuka.
Makofi hapo. Sikuteka huko. Ese ndio kwa kwenye kuko hivyo.
Awe.
Ah, wewe mambo gani unayafanya hayo? Yaani hela natoa wewe mtoto wa kike ngoja.
Sikiliza.
Yaani budget ninayo mimi bado na lete hela hiyo.
Sema fanya hivi, weka zinapokaaga, usinichanganye wewe.
Ah, lete hela.
Weka zinapokaaga.
Mapenzi mengine ya mauaji haya.
Utakuja ufe kweli.
Ah.
Ho?
Tamaa gani za hela hizo?
Ulimzaa wewe?
Jaki.
Ah.
Farida mwanangu, hii ndo password ya maisha niliyokuelekeza.
Be mama. Sawa mama.
Nenda kaendelee shughuli zako.
Haya.
Si unaona mke wangu unavyomfundisha mwanao tabia mbaya.
Tulia we mzee, hizo ndo password za maisha. Wewe ushawahi kukaa na hela au mimi ndo nakaga na hela? Una hela hapo hata shilingi 100?
Haya basi mke wangu yaishe. Unaniweza kweli.
Hivyo akina Tonge wako wapi?
Si wapo huko nje.
Ah. Tonge! Tonge mwanangu.
Na mama.
Ah, njoo jeshi langu. Mwambie na mwenzio aje. Wala atanisaidia mimi. Ah, majembe yangu hayo. Napataje shida mimi?
Niambie mama. Niambie maza.
Ah, kama kawaida.
Vipi Dingi?
La shwari vipi?
Kama kawaida. Hingi vipi?
Ah, freshi.
Fresh eh?
Pamoja pamoja kabisa.
Unajua wanangu, huyu ndo mama yake Farida.
Huyu hapa.
Huyu ndo mume wake Farida.
Eh,
Ndo huyu.
Kwa sababu mikubwa siku hiyo mimi sijapata cha ushemeji, ngoja jipendelee mwenyewe.
Pigilia tu mwanangu.
Wewe jipendelee bi mkubwa.
Endelee nini tena? Mambo gani tena hayo?
Shemeji wewe una mali wewe.
Oa, simu hiyo eti.
Kwa shemeji Shemeji yenu.
Simu hiyo eti.
Ni haki yako kwanza
Simu hiyo.
Ndio maisha yenyewe.
Shemeji yenu.
Mambo gani hayo? Simu hiyo, umeleta shida hapa.
Wewe unaongea nini wewe?
Simu hiyo Jaki.
Sasa ndugu yangu
Wewe unaongea nini?
Simu yangu Jaki.
Sasa mnacholia, aliobeba simu shemeji yenu. Mnalia nini? Eh?
Ha.
Yaani simu yenyewe shilingi ngapi kwanza?
Baba mkwe tutetee simu yetu.
Ina thamani ya mtoto wetu.
Na wewe baba. Kwanza unachochukua chombo kile.
Wewe mume wangu amejaa kwenye mfumo, achana nao.
Wewe umemchukua dada yetu. Sisi tumechukua tu simu unalialia.
Alafu watoto wa kiume.
Sasa bi mkubwa. Sisi tushachukua tambo hizi tunasepetuka.
Kama jana.
Ah, simu.
Wewe shemeji.
Mzee, nini hiki kinaendelea?
Mwanangu zoea tu, si shemeji yako hapo.
Akizoeleki.
Samina,
Abema.
Mwambie na Rose njooni hapa kwanza. Najua anatakiwa kupumzika. Kwanza amechoka.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama.
Marahaba mzee wangu ilala.
Shikamoo.
Sasa Samina, mbona unakuwa unachoka choka kama mtoto njiti wewe?
Sijui kama si mjamzito huyu mwanangu.
Hebu nenda kapumzike. Kapumzike kwanza, unanikera na wewe. Rose mwanangu, Nakuomba umpeleke huyu mgeni sehemu akalale.
Abe mama. Sawa mama.
Kwenye kile kile chumba.
Sawa mama.
Acha kutoa macho kama tende.
Mama. Ba, twende.
Wewe, unataka nipeleke wapi?
Si ukalale umeambiwa.
Nikae kwenye chumba kipi?
Kuna chumba sana, naenda kukuonesha.
Kuna chumba
Cha wale wauni.
Wewe.
Ah, sio cha wauni, cha kwetu.
Hapana.
Sasa cha wauni hapa kuna wauni tena.
Nimeshachukua simu yangu na bado mnanipeleka kwenye chumba cha wale wauni. Hapana kabisa.
Yaani kuja kuoa kuita kuna wauni hapa.
Hapana. Mimi naondoka, niacheni.
Ha. Farida,
Be baba.
njoo uchukue mzigo wako bwana.
Sawa.
Mama, hebu kila mtu na mtue, chukua mtu wako bwana. Na mimi nibaki na mke wangu hapo.
Ondoa mzigo wako hapa.
Nyanyuka basi.
Sasa baba, mbona tena unakuwa mnyonge mnyonge vipi kama umelazimishwa kuoa?
Yaani kama teja huyu.
Ha? Teja.
Huyu mtu vipi? Eh. Huyu sio mzigo, mzoga.
Twende bwana tukalale mke wangu sasa hizi.
Nakwambiaje? Leo tunaenda kumalizia ujana wetu.
Ah, wewe acha unanifanyia sasa hivi wewe.
Humu tu.
Watoto watasikia.
Wewe baba, mbona kama ugomvi huko?
Huku mama naonyesha ushujaa wangu huku.
Eh? Wewe baba huna hata huruma.
Ah. Kama mkiona vipi nibadilishieni huyu kashachoka.
Amechoka?
Eh.
Utamuua wewe.
Kama vipi nibadilishieni huyu?
Eh? Nikubadilishie?
Eh, hata wewe.
Huyu kumbe kalogwa huyu.
Au mzee.
No, no, no.
Huyu jana